Speaking of menopause, hii ni normal, kitu cha kawaida sana kwa wanawake. So baada ya umri fulani hiyo hali inakuwa inatokea, but inakuja na mabadiliko mengi: uchovu mara kwa mara, size ya kiuno inaongezeka, uzito, una sweat usiku, unakosa usingizi, kuwa una poor digestion. Unatakiwa uzingatie baadhi ya vitu kwenye vyakula vyako kama walnuts, almonds, very important, ni muhimu sana. Tumia mafuta, usitumie mafuta ya mbegu, tumia mafuta ya ghee, is very important. Na wanga ambao unataka kutumia most of the time sio mikate, sio chapati, sio mandazi. Tumia sweet potato, viazi vitamu, ni muhimu sana. Na achana na mambo sijui ya hormone therapy sijui na vitu kama hivyo. Nikutajie ukweli. Ngoja nikwambie fact hizi tano ambazo zitakusaidia. Kwa fact ya kwanza, kujenga misuli ni jambo la msingi. Acha kuogopa kufanya mazoezi ya weight. Acha kuogopa. Mazoezi ya weight yatakusaidia kulinda ubongo wako na ku balance kiwango cha sukari ambacho kiko kwenye damu yako. Usifocus na kupungua uzito, focus na kujenga misuli. Sawa. Kwa hiyo usianze kuogopa, okay, siwezi kunyanyua weight, nitakuwa hivi na no, no. Huwezi kuwa na mwili wa mwanaume, huwezi kuwa na mwili kama wangu kwa sababu your hormones zako haziwezi kuruhusu kuwa kule. So beba weight, achana na hizo habari za kusema naogopa kufanya hivi. Issue ya pili, kubali mabadiliko. Najua ulivyokuwa na miaka 20, beginning miaka 30 hapo mwanzo ulikuwa unafanya cardio sana, kukimbia kukimbia sana ili uweze kupungua, uko na kesha kwenye treadmill. Anza kufanya strength training. Sawa, unahitaji misuli, unahitaji muscles, unahitaji kufanya mazoezi yao for longevity, uwe na maisha marefu, usio unaumwa umwa, uweze kutawala kisukari, uweze kupigana na kansa, uweze kulinda mifupa na misuli yako, kwa sababu mifupa na misuli iko hivi pamoja, na kipindi hicho unakuwa unaanza kupata matatizo ya joints. So in order to avoid this, anza kufanya mazoezi ya strength training. So kubaliana na mabadiliko ya mwili wako, kubaliana na mabadiliko ya mtindo wa maisha yako. Anza kufanya strength training, cut off that cardio. Acha mambo ya kuvuta kama unavuta, acha mambo ya kukunywa kama unakunywa. Anaanza kuprioritize kula vyakula vya protein zaidi. Protein kutoka kwa wanyama is very important. Sawa, kama huli nyama na wewe ni vegetarian, labda unaweza kupata protein yako kutoka kwenye mayai. It's very important. Unahitaji more protein intake kuliko wanga, kuliko vitu vingine vyote. More protein intake and health fat. That's what tumesema pale juu. Ni mafuta zaidi kutumia almonds, walnuts and ghee. Fundi wa afya yako. So jishonee mwenyewe aina mazoezi ndio kufanya, but zingatia iwe strength na machaguo kwenye nutrition yako ambayo uko nayo fiti kwenye kila diet yako na vitu kama hivyo. So kumbuka tunapitia kipindi kimoja, lakini kila mtu anakuwa anajisikia tofauti. Kimoja maisha ya miaka 40, 50 kwenda juu ni tofauti ya miaka 30 kushuka chini 20 and 10. So lazima ukubaliane na mabadiliko. Stop training kama mtoto mdogo. Anza kufanya mambo ya mazoezi ya msingi, anza kufanya mtindo wa maisha ya msingi in order kwenda sawa na kipindi cha mabadiliko ambacho tunakipitia.